Tumpigie Bwana Yesu makofi asubuhi ya leo. Wewe ambaye ulipata nafasi ya kuomba hizi dakika 30 za kwanza.
Amen. Amen.
Ninajua wengine wako barabarani lakini walikuwa wanaomba.
Yes.
Na wengine wako bado hawajatoka vitandani lakini walikuwa wanaomba. Na wengine inawezekana wanaendesha gari lakini wameweka YouTube, wanasikiliza maombi.
Yes.
Mungu akubariki sana. Maombi yako dakika 30 hayakuwa bure. Kuna kitu Mungu amekifanya.
Amen.
Chochote tunachokiomba tukiamini kinakuwa na majibu.
Amen.
Na nataka nikuhakikishie majibu yako ya asubuhi ya leo. Kama umeombea kazi yako, jua kabisa Mungu ndiye anailinda hiyo kazi yako.
Amen.
Kwa sababu umemkabidhi njia zako asubuhi ya leo.
Amen.
Basi tuingie katika kitu cha pili. Na leo tunasoma kutoka Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 17 mpaka wa 18. Wathesalonike mlango wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 17 na 18, nami nitasoma. Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Huyu ni Paulo anawaandikia Wathesalonike, kwa kanisa la Wathesalonike. Anawaambia kwamba kuna muda alitamani kufika kwao, kuna muda alitamani kwenda kwao, kuna muda alitamani kwenda kuwaona Wathesalonike na kuwasalimia na kuambia maneno ya Mungu na kuwapa chakula cha Roho Mtakatifu, kulishibisha kanisa kwa kitu ambacho Mungu alimpatia Paulo kama mtume. Lakini anasema kwenye uso wao walifarakana, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa pamoja. Wapendwa, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Kuna mtu anaweza akawa bara lingine kabisa, anaweza akawa Amerika, lakini katika ulimwengu wa roho wote tukaungana. Inawezekana tusiweze kuonana kabisa, lakini roho zetu zikashibana. Na kwa sababu hiyo ni rahisi kupokea mahubiri ya mtu fulani ambaye yuko Nigeria na wewe uko Tanzania. Na unasikia amani as if huyo mtu yuko mbele yako. Kwa sababu ingawa hatuonani naye, lakini roho zetu zinaonana naye. Na kama kuna mtu mbaya vile vile, ni rahisi roho zetu kuongea. Kwa sababu ndani ya roho zetu, ndani ya mioyo yetu hakuna umbali. Paulo anawaambia kwamba ingawa siko nanyi kimwili, hatuonani macho kwa macho, lakini sio ndani ya roho yangu. Roho yangu bado inaugua kwa ajili yenu. Roho yangu bado inaomba kwa ajili yenu, kwa sababu roho zetu kuna sehemu zinakutana katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana asubuhi unapoiombea kazi yako, ingawa uko nyumbani, lakini ile roho ambayo iko katika ofisi yako inakusikia. Unakiombea kiti chako, kiti kina roho inakusikia. Meza inawezekana isiongee na wewe, lakini hii meza kuna roho nyuma yake. Hii roho inakusikia. Unapokizungumzisha kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho, sio kwamba unaongea nacho kinakusikia chenye masikio. Roho zetu na iko kitu unachokiongelesha zina sehemu zinakutana na zinakubaliana. Paulo anasema, anazidi kuendelea, anasema alikuwa na shauku nyingi ya kuwaona nyuso zao, lakini hakuweza kuwaona. Lakini kila siku hakuacha kuwaombea. Kila siku alizidi kuwaimarisha katika imani. Kila siku alizidi kusimama katika imani. Alikuwa anaamini umbali ambao ninao sio katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, hata kama ndugu yako ama mume wako yuko mbali na wewe, usiache kumwombea.
Amen.
Umbali ni wanadamu tu, lakini roho zetu hazina umbali. Mume wako inawezekana amesafiri asubuhi ya leo au amesafiri mwezi, yuko nje ya Afrika, usiache kumwombea.
Amen.
Usidhani kwamba maombi yako hayatafika kule aliko. Maombi yako yatafika kule aliko. Na maombi yako muda mwingine ndiyo yanayoweza kumuimarisha kule aliko.
Amen. Amen.
Inawezekana yeye kwa wakati huu asiweze kuomba, lakini maombi yako ya asubuhi ya leo yakamsababisha kule yeye akaamka.
Amen.
Inawezekana mwingine yuko India anafanyiwa operation. Inawezekana wengine wako hospitalini wamelala. Wewe tu maneno, unapoliachia neno, neno linapelekaga uhai na uzima kwa yule mtu.
Amen.
Kwa sababu ni roho, na katika roho hakunaga umbali.
Amen.
Paulo anawaandikia Wathesalonike, anasema ingawa nilikuwa na shauku, ingawa mimi na nyinyi tulikuwa mbali, lakini moyo wangu haukuwa mbali na ninyi. Roho yangu haikuwa mbali na ninyi. Anaendelea mstari wa 18, anasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Angalia. Anasema tulitamani kuja kwenu, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Hey. Paulo anaendelea anasema shetani akanizuia. Adui hakuja kwa namna ya kuonekana. Adui hakuja amevaa jaketi na mapembe kwa Paulo kumzuia. Hatumuoni Paulo akisema shetani alinitokea nikaonana naye uso kwa uso. Anasema hivi, tulitaka kuja. Angalia, anasema sio mimi Paulo peke yangu. Inawezekana alikuwa na Timotheo, inawezekana alikuwa na wanafunzi wengine wa kwake, walitamani kwenda kwa pamoja, lakini kuna kitu anakisema, naam, mimi Paulo, sio wenzangu. Mimi Paulo mara ya kwanza na ya pili, shetani akatuzuia. Anasema ingawa tuko wengi tulitamani kuja Thesalonike, sio kwamba walishindwa kuja, lakini kuna kitu kilitokea kwa Paulo, na kwa sababu Paulo ni kiongozi akasababisha wengine wote wasiweze kwenda Thesalonike. Paulo anasema shetani kuna namna alijitokeza kwa Paulo akamzuia, na kwa sababu amemzuia Paulo akawazuia wengine wote. Kuna kitu adui anaweza akakifanya kwa mtu mmoja ofisini kwenu, alafu ofisi nzima ikapata hasara. Kuna kitu kimoja adui anaweza akafanya kwa mume wako, alafu pigo likaja kwa wote nyinyi wawili. Mtu mmoja kwenye hiyo biashara anaweza akawa attacked na adui, alafu akaleta madhara kwa wengine wote. Paulo anasema mimi Paulo, hazungumzii kwa wengine, anazungumzia mimi Paulo, kuna kitu adui alikifanya kwangu. Na iko kitu ambacho adui alikifanya kwangu, alikifanya kwa siri sana. Nisijue kitu gani ambacho amekipanda mpaka mimi nikashindwa kwenda Thesalonike. Kuna kitu adui alikiingiza, kuna kitu adui aliufanyia, alifanya mpango wake wa siri ndani ya Paulo. Na ukisoma sehemu nyingine, Paulo alikuwa mdhaifu wa mwili. Alikuwa anatamani kwenda Thesalonike, lakini kwa sababu ya udhaifu wa mwili alishindwa kwenda Thesalonike. Na huo udhaifu Paulo hauoni kama ni magonjwa kawaida, ila anamuona shetani ndani ya huo udhaifu. Muda mwingine unaweza ukawa unaona hasara zinatokea na hujui hizo hasara zimetokea wapi. Wewe unaona hasara za kawaida, kumbe adui anakuzuia usiende Thesalonike. Kuna Thesalonike yako Mungu ameiweka tayari. Kuna milango inayotakiwa ikafunguke Thesalonike, na adui anaiona ile milango, anaanza kukuwekea kizuizi hapa Dodoma sasa hivi. Kuna biashara ambayo Mungu ameikusudia hiyo biashara ikuletee faida. Na Mungu anajua kabisa ukianza hiyo biashara kuna milango itaanza kufunguka. Adui anajua mipango ya Mungu. Adui na yeye anakuletea mipango yake. Anachokisababisha adui, anafunga kila sehemu ushindwe kupata usaidizi wa kuweza kupata mtaji uingie kwenye hiyo biashara. Anakusababishia usiwe na mawazo na hiyo biashara, uwe na mawazo na kitu kingine. Usipokuwa makini, ni rahisi sana ukaona ni mipango mizuri mingine imekuja, lakini kumbe adui amekusudia kukuzuia. Na adui anajua Ukifunguliwa wewe, ukiweza kupiga hatua wewe, kuna watu wengi nyuma yako nao watapiga hatua.
Amen.
Na kwa sababu hiyo anakuzuia wewe Paulo.
Mm.
Humwoni Paulo akisema Timotheo alizuiliwa na shetani?
Mm. Mm.
Hauoni akisema labda Seba alizuiliwa na shetani? Anasema mimi Paulo, mimi Paulo, kuna kitu adui alicheza na mimi.
Mm. Mm.
Kuna kitu sikukiona nyuma ya ugonjwa wangu. Kuna kitu sikukiona nyuma ya udhaifu wangu.
Mm.
Kuna kitu sikukiona nyuma ya ndoa yangu.
Mm.
Kuna kitu sikukiona nyuma ya kazi yangu. Kuna kitu adui amekiachia, na mimi nikapambana na iko kitu nikashindwa kumuona adui.
Mm. Mm.
Lile ninalotamani kulifanya silifanyi, na lile ambalo sitamani kulifanya ndilo ninalifanya.
Mm. Fine.
Ni mipango ya adui. Mungu amekudesign kuwa bosi katika ofisi yako. Adui analeta mpango wake uache kufanya kazi ukafanye biashara, kwa sababu alikuwa anajua ukianza kufanya kazi kuna ongezeko litatokea.
Mm. Tatokea.
Kwa hiyo anakutengenezea mazingira usione Thesalonike yako uendelee kubaki Efeso.
Mm.
Adui anakutengenezea mazingira usione kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu full time, ila ujione tu wewe ni utafanya kazi, utakuja kanisani uwe ushers wa kawaida.
Mm.
Anakutengenezea mazingira usikione kile cha kimungu ndani yako, anakuzuia wewe.
Mm.
Kumbe Mungu alikudesign kupitia mikono yako watu wafunguliwe, kupitia sauti yako watu waokolewe.
Mm. Amen. Amen.
Kuna kundi kubwa la Mungu Thesalonike linakusubiria.
Mm.
Kuna kundi kubwa la Mungu la watu wa Mungu wanatakiwa kuokolewa Dodoma, ila adui anakuzuia usione kwamba wewe ni mtumishi, ujione kwamba wewe ni mfanyabiashara.
Mm. Mm.
Na kwa sababu hiyo utafanya biashara, utafanikiwa kwa sehemu, lakini mafanikio yako mengi Mungu alidesign yawe katika utumishi.
Mm.
Kuna watu wengi walitakiwa kuokolewa, kuna nafsi nyingi zilitakiwa kuokolewa, lakini kwa sababu hauko Thesalonike, umezuiliwa Thesalonike, hauwezi ukapiga hatua.
Mm. Mm.
Na kwa sababu hiyo kuna watu wengi wanazuiliwa. Paulo anasema hivi, na shetani akatuzuia.
Mm. Mm.
Hasemi shetani akanizuia.
Mhm.
Kwenye udhaifu shetani alidili na Paulo, lakini kwenye kwenda walizuiliwa wote.
Mm. Wote. Mm.
Manake Paulo angepona, Paulo angeweza kusimama, wote wangefunguliwa. Kuna mtu mmoja akifunguliwa kwenu, wengine wote wanafunguliwa.
Amen.
Kuna biashara moja ikifunguliwa kwako, biashara zingine zote zimefunguliwa.
Amen.
Kuna tenda moja ikipatikana, tenda zingine zote zimepatikana.
Amen.
Kuna mtu mmoja akiweza kuja kanisani, familia nzima imekuja kanisani.
Amen.
Kuna Paulo katika kila familia, adui anamtafuta huyo Paulo asiweze kusimama.
Mm. Mm.
Kuna Paulo mmoja kwenye kila ofisi, adui anamtafuta Paulo.
Mm.
Adui hatafuti wengine. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema hivi, nitampiga mchungaji nao kondoo watatawanyika.
Mm. Tatawanyika. Mm.
Yaani adui ingawa anawahitaji kondoo, lakini hana mipango na kondoo kuwapiga.
Mm. Yes.
Anampiga mchungaji.
Mchungaji.
Akimpiga mchungaji, kondoo atatawanyika. Unajua kwa sababu gani anasema atampiga mchungaji? Kazi ya mchungaji ni kuwaleta kondoo pamoja. Kazi ya mchungaji ni kuwaweka kondoo kwenye zizi moja. Kazi ya mchungaji ni kuongoza njia kondoo wanafuata.
Mm. Mm. Mm.
Adui anasema hivi. Yesu anasema hivi, atampiga mchungaji, kondoo atafanya nini?
Watatawanyika.
Watatawanyika.
Mm.
Kwa sababu adui anajua kama hauna mchungaji, lazima huyu ataenda mashariki, huyu ataenda magharibi, huyu ataenda kusini, huyu ataenda kaskazini, huyu ataruka juu, huyu atalala chini.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes.
Hakuna kiongozi.
Mm.
Kwa hiyo siku zote anayetafutwa kwenye familia yoyote ni Paulo wa hiyo familia, ni kiongozi wa hiyo familia.
Mm. Mm.
Kwenye kanisa wote mnaweza mkawa ni waumini, lakini kuna Paulo mmoja anatafutwa.
Mm.
Wote mnaweza kuwa kondoo, lakini kuna kondoo mmoja ni kiongozi.
Mm.
Na adui akimjua mtu mwenye roho ya uongozi ndani yake, ambaye anatakiwa kuwaongoza wengine, huyo ndiye anayeshambuliwa kuliko wengine wote.
Mm. Mm. Yes.
Ukisoma historia ya Paulo, kuna kipindi Paulo alibuluzwa akawa kama amekufa. Alipigwa akabuluzwa nje ya lango la mji, wakadhani amekufa.
Mm. Mm.
Unabuluzwa, unafungwa, kwa mfano unafungwa na farasi, alafu farasi anakimbia, umefungwa mikono, unabuluzwa.
Mm. Mm.
Manake alikuwa na maumivu mengi sana Paulo. Lakini Paulo alikuwa anajua kwamba kinachotafutwa ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Na wanajua nyuma ya mimi Paulo kuna makanisa mengi sana yatashindwa kufunguliwa. Kuna Efeso itashindwa kufunguliwa, kuna Rumi itashindwa kufunguliwa, kuna Thesalonike itashindwa kufunguliwa, kuna Filipo itashindwa kufunguliwa, kuna Kolosai itashindwa kufunguliwa, kuna makanisa mengi kupitia mimi Paulo yatashindwa kufunguliwa. Kuna injili hii hapa naongea, kuna muda ameenda mpaka Spain, ameenda Russia, ameenda Asia, ameenda Rumi. Rumi ni Italia. Mtu anatoka Yerusalemu anaenda mpaka Rumi, mashariki ya mbali, anaenda huko kote. Adui anajua kitu ambacho kiko ndani ya nani? Kiko ndani ya Paulo. Kwa hiyo njia pekee, nitaweka udhaifu ndani yake, nitaachilia udhaifu ndani yake, ili kile cha kimungu ambacho alikuwa anakifanya ashindwe kukifanya. Ndugu yangu, ukiona vita inasimama kwako, ukiona vita inaibuka kwako, jua una kitu cha kimungu ambacho ni tishio kwa adui. Ukianza kuona mashambulizi hayaishi kwako, ujue kwamba kuna kitu cha kimungu umekishika, na adui hataki upige hatua, na anajua kwako, nyuma yako kuna kondoo wengi wanaokusikiliza, na kwa sababu hiyo adui atafight na wewe usiku na mchana usiweze kupiga hatua. Na ukijua kabisa kwamba hii ni vita, ndugu yangu, usiache kufanya unachokifanya.
Amen.
Ingawa Paulo alikuwa mdhaifu, hakuacha kuhubiri Injili.
Yes.
Wanaweza wakakuzuia usifike Dodoma, lakini hapo hapo Dar es Salaam ambapo upo hubiri Injili.
Amen.
Wanaweza wakakuzuia usifike Singida, lakini hapo Dodoma fungua maduka.
Amen.
Wanaweza wakakuzuia usifike Mbeya, lakini hapo Mwanza fanya kazi kwa bidii.
Amen.
Paulo ingawa alikuwa Thesalonike, alikuwa anatamani kwenda Thesalonike, hapo alipokuwepo hakuacha kuihubiri Injili. Kuna sehemu milango muda mwingine imefungwa. Hebu mwambie Mungu, kama imefungwa mashariki, ya magharibi ifunguke.
Amen.
Kama imefungwa ya kusini, ya kaskazini ifunguke.
Amen.
Kwa sababu Mungu anachokiangalia ni kile ambacho kiko ndani yako.
Amen.
Adui ni mjanja sana. Anaweza akaleta wazo ambalo ukiliangalia ni ngumu sana kumwona adui. Ila nyuma yake adui amejibanza. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mathayo 20, Mathayo 16. Mathayo 16 mstari wa 21 na 22. Historia ya Petro. Yesu anawaambia hivi mstari wa 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akamkemea, akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Angalia. Yesu anaongea waziwazi. Tuliona Paulo amezuiliwa kwenda Thesalonike. Tunamwona Yesu naye anazuiliwa asife. Yesu anajua ushindi wa yeye kuja duniani upo katika mauti yake. Yaani inakuwa haina maana kama Yesu ataendelea kuishi duniani asife. Itakuwa haina maana kama Yesu atakufa kifo cha malaria na sicho kifo cha kusulubiwa. Itakuwa haina maana kama watu wengine ndio watakaomsulubisha na sio wakuu wa makuhani na sio waandishi.
Waandishi.
Inakuwa haina maana. Yesu anaijua njia anayoiendea. Alafu hii siri hata adui alikuwa haijui. Anapokuja kushtuka kwamba Yesu ametamka kwamba lazima afufuke, shetani anataka kumzuia asife. Shetani huyu ndo aliyemtafutaga Yesu afe akiwa mtoto. Sasa hivi nini kinachosababisha abadilishe mawazo? Kwa sababu anajua kifo, kupitia kifo ndio ushindi wa wanadamu ulipo.
Yes.
Hataki damu ya Yesu imwagike. Anataka tu Yesu abanwe na pumu afe, au Yesu awe mzee afe. Asife kwa kutoka damu, afe kifo cha kawaida. Na njia ile ile ambayo Yesu anaitaka, Petro anaanza kuleta mawazo mengine. Biblia inasema Petro akaanza kumkemea Yesu. Unajiuliza Petro anapata wapi ujasiri wa kumkemea Yesu?
Ni rahisi wanafunzi wote kumwona Petro anampenda Yesu. Ni rahisi wanafunzi wote kumwona Petro ni shujaa, yuko tayari kupambana kwa ajili ya Yesu. Ni rahisi kumwona Petro kwamba ni mtu sahihi kwa kile anachokiongea kuhusu mauti ya Yesu. Alafu Yesu kuna kitu anakionyesha. Anamwambia Petro, alafu nyuma ya Petro anamuona shetani ndiye anayemsababisha Petro aongee anachokiongea. Kumbe kuna mipango mingi ambayo tunaweza tukawa tunaifanya. Kuna maneno mengi tunaweza tukawa tunayaongea tunadhani ni sisi, kumbe nyuma yake ni adui anatumia vinywa vyetu sisi kuweza kuongea. Kuna vitu vingi vya uharibifu tunavifanya tunadhani ni sisi, kumbe nyuma yake ni adui analeta huo uharibifu. Mara ngapi umeongea na mtu ukidhani ni wewe umeongea? Mara ngapi umemjibu mtu vibaya unadhani ni kwamba wewe ndio ulimjibu vibaya? Mara ngapi umeacha kufanya kile unachokifanya ukidhani ni mawazo yako yamekwambia uache? Ulishawahi kujiuliza kwamba ni adui muda mwingine ndiye anayekusababisha ufanye unachokifanya? Yesu kupitia Roho Mtakatifu ndani yake ilikuwa ni rahisi kumuona shetani ndani ya Petro. Tunamzungumzia Petro ambaye ni mtume. Alafu kuna mitume wengine 12 walishindwa kumuona shetani ndani ya mtume mwenzao. Kwa maana nyingine, inawezekana kabisa ukawa uko vizuri kiroho, lakini bado shetani akakuattack. Bado shetani akakuingia kupitia mawazo yako. Bado shetani akakuingia kupitia maneno yako. Bado shetani akakuingia kupitia watu ambao wamekuzunguka wewe. Na wewe usijue kwamba hiki kinachosemwa hakijatoka kwa Mungu, kimetoka kwa adui. Manake wazo la Petro, wengine wote walikubaliana na wazo lake kwamba inawezekana ni kweli Petro anachokiongea ni kitu sahihi. Yesu peke yake ndo aliyemuona shetani ndani ya Petro. Asubuhi ya leo, chochote unachokifanya, popote unapopitia, hebu jaribu kumwomba Mungu akufungue macho ya rohoni, uone iko unachokifanya, iko unachotaka kukifanya ni Mungu ndani yake ama ni adui ndani yake.
Amen.
Sauti unayoisikia ni sauti ya Mungu ama ni sauti ya shetani?
Yes.
Anayekuletea wazo la hiyo biashara ameletwa na Mungu ama ameletwa na shetani? Kwa sababu kadiri ambavyo utaweza kupambanua ndivyo ambavyo utaweza kusonga mbele, hata kama hiyo njia ni ngumu.
Amen.
Njia ya mauti haikuwa rahisi kwa Yesu, lakini ndio njia yenye ukombozi.
Yes.
Inawezekana kabisa ukaona ni biashara ambayo inakuletea hasara, lakini ndio njia ambayo baada ya muda inakuletea faida.
Amen.
Lakini ni rahisi shetani akaona hilo kwamba kuna siku utafufuka ingawa unapita kwenye mauti, akataka kukuzuia usife. Manake atakutengenezea mbadala wa njia nyingine. Atakuletea wazo la kufungua biashara nyingine. Atakuletea wazo la kuacha hiyo biashara na kwenda kuajiriwa. Kumbe anakuhamisha usipite kwenye mauti na usije ukafufuka. Kumbe mpango wa Mungu uingie katika hiyo shida, upite katika hiyo mauti, alafu siku ya tatu ufufuke.
Ufufuke.
Kuna siku zetu tatu zimeandaliwa kwa ajili yetu ili tuweze kufufuka.
Amen. Amen.
Mwingine siku zake tatu inawezekana ni wiki. Mwingine siku zake tatu inawezekana ni mwezi. Mwingine siku zake tatu inawezekana ni mwaka. Mwingine siku zake tatu inawezekana ni miaka 10. Mwingine siku zake tatu za kufufuka inawezekana ni miaka 20. Na Yesu alipofufuka, alifufuka na utukufu wote. Alikuwa mtu mwingine tena. Alishinda mauti, alishinda dhambi, akanyang'anya funguo ya mauti. Manake tunapopita, tunapozuiliwa kupita katika hiyo njia, na ukajua kwamba hii njia ndio niliyokusudiwa, ukaingia katika hiyo njia, kuna muda unaweza ukapita katika mauti. Kuna muda unaweza ukapita katika masengenyo. Kuna muda unaweza ukapita katika kufilisiwa. Kuna muda unaweza ukapita katika kutukanwa. Kuna muda unaweza ukapita katika kupigwa. Kuna muda unaweza ukapita katika kufungwa. Kuna muda unaweza ukapita katika kuachwa katika hiyo ndoa. Kuna muda unaweza ukapita katika kuteswa. Kuna muda unaweza ukapita katika kulazwa mahospitalini. Ndugu yangu, kama ni njia Mungu ameikusudia, usitoke kwenye hiyo njia.
Amen.
Ni rahisi kina Paulo, kina Petro kuja na njia mbadala, usiwasikilize. Ni rahisi kina Petro kuja na mawazo mengine mazuri, usiwasikilize.
Ni rahisi kina Petro kukuletea mtu mwingine unayemwona ni sahihi. Usiwasikilize, kwa sababu ni adui aliyejua njia yako anataka kuizuia siku yako ya tatu. Kuna wengine unakuta wameweza kupita katika hiyo njia, kama Mungu amekusudia wapite miaka 10, wamefika mpaka mwaka wa 9. Ule mwaka wa 10 ambao ndio mwaka wa kupata mafanikio yao, mwaka wa 9 mwezi wa 6 anaacha anachokifanya, anaingia kitu kingine, muujiza wake umeisha. Ngoja niwaambieni, what if Yesu asingekufa? Asingefufuka siku ya tatu, kusingekuwa na ufufuo. Na katika ufufuo ndipo kuna ushindi, kuna mamlaka, kuna funguo. Manake adui anajua kuna breakthrough yako ipo. Kuna breakthrough yako ambayo Mungu ameikusudia kwako ipo, na adui hataki upite. Siku ya leo, hata kama njia imekuwa ngumu kiasi gani, nenda katika hiyo njia.
Amen.
Siku ya leo, hata kama hiyo biashara imekuwa ngumu kiasi gani, usiache kufanya hiyo biashara.
Amen.
Siku ya leo, hata kama hiyo huduma imekuwa ngumu kiasi gani, una watu wawili tu, na muda mwingine unasali wewe na mke wako na watoto, usiache kufanya unachokifanya.
Amen.
Endelea katika hiyo njia. Kuna siku yako ya tatu ya wewe kuinuliwa.
Amen.
Utukufu wa Mungu kujaa ndani yako.
Amen.
Katika hiyo ofisi, hata kama wamekushusha cheo na kuwa mfagizi wa kawaida, na wewe una PhD, una masters, ama unaenda ofisini una sign lakini upewi kazi yoyote, usiache hiyo kazi.
Amen.
Kuna siku yako ya tatu ya kufufuka.
Amen.
Na adui anaijua, amewaandaa kina Petro wakuambie utoke katika hiyo njia. Ndio hao ambao wanakudiscourage uresign hiyo kazi. Ndio hao ambao wanakudiscourage uiache hiyo biashara. Ninataka nikuambie, kwenye hiyo njia upo katika njia sahihi.
Amen.
Usiache hiyo njia.
Amen.
Asubuhi ya leo tuombe na mtu mmoja ili Mungu azidi kumtia nguvu akae katika hiyo njia. Karibu mtumishi.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya wema wako.
Yes.
Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa kusikiliza neno, e Bwana. Nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaongeza e Bwana masikio yao ya rohoni yakazidi.
Yes.
Mioyo yao ikafunguke e Bwana, japokuwa wanapita kwenye changamoto za aina yoyote e Bwana, wape kukaa.
Yes.
Wape kusikiliza neno lako. Wajue kwamba wanapita e Mungu uliye hai, na ipo siku utawatoa. Wasaidie e Bwana hata asubuhi ya leo wanapokwenda katika kazi zao, mkono wako ukawe mwingi e Bwana.
Yeah.
Mkono wako ukawe mwingi e Bwana, ukawasaidie, ukawaongoze, ukawatosheleze e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Nazareti aliye hai. Amen. Na pia kama umeshiriki pamoja nasi baada ya asubuhi, kuna namba ya sadaka. Hebu jiungamanishe kwa kutuma sadaka yako kwenye hiyo namba inayopita hapo chini, 0742 2222 82, 0742 2222 82. Kwa sababu hii ni ibada, toa sadaka yako ili uweze kukamilisha tendo la ibada. Mungu akubariki sana popote ulipo. Nenda ukafanikiwe katika hiyo njia yako.
Amen.
Nenda ukaimarishwe katika hiyo njia yako.
Amen.
Mungu awabariki. Amen.
Amen.